Alichoambia wachezaji wa Yanga kwamba mechi ya Simba ni kama mechi zingine, ndiyo ni dabi, ushindi wake unakuwa unazungumzwa, matokeo yake huwa yana impact ya tofauti sana, umeona, lakini bado inabaki kuwa mechi ya ligi kuu, umeona.
Wachezaji wake. Yeah.
Yani ni kama ilikuwa ni mechi namba 22, mechi namba 22 itafuata na mechi namba 23, thamani ya pointi zinazotoka pale haina tofauti na thamani zingine, umeona, ya mechi zingine. Kwa hiyo ni lazima focus yako ibaki pale pale. Sijui kama unanielewa. Nadhani ana valid point, lakini sasa swala langu linalokuja, kama liligundua hili kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, Nadhani hata inabidi act on the players, kwamba lazima afanye maamuzi juu ya wachezaji, kwa sababu kama unamwambia Haruna, unamwambia Ditram Nchimbi, unamwambia Papi Kabamba Shishimbi, wote hao wakina Metacha Mnata, Unamwambia wakina Faruk Shikalo, unamwambia kwamba huu ni ushindi tu wa kawaida, tuendelee na maisha yafanyaje, yaendelee, kwa sababu tunazihitaji alama zinazofuata, sio?
Yaendelee.
Kwa maana yake ni kwamba leo hii kilichotokea kwenye mechi ya Simba na Yanga hakina maana leo, kwa sababu Simba kashinda dhidi ya Singida, wao wamefungwa na KMC.
Ni kweli.
Kwa hiyo alama zimerudi kwenye nafasi ile ile, sio? Kwa hiyo nadhani alichokuwa anakizungumza kina uzito, lakini pia internally lazima wao wenyewe wa act kwamba unapoona timu ina lose focus, maana yake ni kwamba hauna wachezaji ambao wana umakini unaostahili, yani hauna timu ya ushindani. Ndio tafsiri yake, kwa maana kwamba kama timu inaweza ika lose focus baada ya kushinda mchezo mmoja, hiyo timu yako haipo kiushindani, yani haipo kwa ajili ya minajili ya kupambana kwenye ligi.
Ni kweli.
Ligi ni kwa ligi yetu ya Tanzania bara sasa hivi ni round ya timu 38, kwa ya mechi 38. Kwa hiyo uwezo ukafocus kwenye mechi mbili za Simba na Yanga. Na kama mwalimu alikuwa ameshaligundua toka mapema na amelizungumza na bado wachezaji wake hawajaweza kulitii na kulifuata, maana yake ni kwamba wachezaji hawana utimamu kamili, sio utimamu wa akili, sio vichaa, hawana utimamu wa utambuzi wa kipi ambacho wanakihitaji kwa ajili sio tu ya timu ya Yanga, inawadhamini ile timu, inahitaji kushinda, si ndio?
Ni kweli.
Inahitaji washabiki waendelee kuja viwanjani, sawa? Ina wahisani ambao wanahitaji kuendelea kuja kutamani kuwekeza kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo na mashindano ya kimataifa kujiandaa.
Mashindano ya kimataifa pia.
Kwa hiyo ukiona wachezaji wana lose focus kwa namna hiyo, kwanza maana ni kwamba build up mzima ya kuweka kwenye michezo inayofuata haikufanywa vizuri, umeona? Lakini pia maana yake ni kwamba hao wachezaji wana nguvu ama wanakujiamini kuliko kupitiliza, ambayo sio afya kwa timu nzima na mtiririko wa kiuchezaji na namna ya kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani alilolisema, na bahati nzuri kwa sababu amelisema ni kitu ambacho anakifahamu. Kwa hiyo wachezaji ambao wanawajua, na bahati mbaya unajua Priska, kama wachezaji wawili watatu wakisha lose focus kwenye timu yako, maana yake umepoteza uwiano sahihi wa timu, sio? Kwa hiyo nadhani kama anawajua ni kitu ambacho pia adhabu inaweza ikawastahili, kwa sababu ukishasema mchezaji ame lose focus, maana yake ni kwamba unajua ku lose focus sio kushangilia ushindi.
Lakini labda
Ku lose focus maana yake wewe umetoka kwenye misingi ya maandalizi ya michezo inayofuata kwa ajili ya kusherehekea ushindi uliopita.
sasa unasikia hata unajua
Sasa kingine nafikiri ambacho ni ziada, nafikiri ni Yanga imekuja hii mechi katika wakati ambao kwanza pia hata yani KMC wao walikuwa wanahitaji zaidi hii mechi pengine kuliko hata Yanga kwa namna.
kwamba Yanga walihitaji kuendelea kushangilia ushindi dhidi ya mtani.
Hapana, sio sina maana kwamba Yanga, nadhani Coutinho ameeleza vizuri challenge ambayo ilitokea kwa Yanga na namna ambavyo wameonekana kama ni wali lose focus kuelekea kwenye hii mechi. Sasa najaribu kuangalia katika engo ya pili, kwa maana yani wewe umetoka mchezoni, umetoka katika ule uhalisia wa kufocus kutafuta matokeo, alafu mbaya zaidi unakwenda kukutana na timu ambayo ipo katika wakati mgumu, inahitaji matokeo kwa nguvu zote kilazima.
Ni kweli kuliko wewe.
Ni mechi ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwa KMC. Kwa hiyo ukitazama kwa namna ambavyo Yanga walivyoichukulia hii mechi, ukitazama na aina ya mpinzani wanaenda kukutana naye, kwa sababu KMC ni timu ambayo inafahamika tangu msimu unaanza, ilikuwa ina kikosi chenye wachezaji bora tu, lakini walichokuwa wanakosa ni muunganiko. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa inaonekana dhahiri ikipata muunganiko mzuri ina uwezo wa kupata matokeo mbele ya timu yoyote katika ligi
Na nadhani muunganiko pia ulichelewa kutokana na mabadiliko ya hapa na pale ya benchi la ufundi.
ya benchi la ufundi. Yes, ni kitu ambacho kilichangia kwa kiasi kikubwa tu hiyo hali kujitokeza. Sasa at least sasa hivi KMC wanaonekana wanaanza kuamka. Sasa wakati KMC wanaamka, wanapambana kutafuta matokeo kwa nguvu, Young Africans wao wanaenda kukutana na KMC katika mazingira ambayo wao Wamelala, wanatoka kushangilia ushindi. Na mara kadhaa hii hali imekuwa ikivitokea vilabu vingi, si kwa Yanga tu. Mara nyingi unapotoka kwenye mechi tough, Real Madrid, Barcelona anaenda kupotea mbele ya Real Betis.
Madrid alitoka kushinda dhidi ya Barcelona akaenda kupasuka na Real Betis.
Mara nyingi sana huwa inatokea hii hali. Unatoka kucheza mechi tough, unapoteza ule mtiririko wako, ile focus yako, basi mwisho wa siku unaikwenda kukutana naye, kama utamchukulia poa anakuja kukuadhibu. Kwa hiyo ndicho ambacho kwa Yanga kilichotokea, lakini credit nyingi kwa KMC ambao wana vita nzito sana ya kupambana wasishuke daraja, na wanaonekana dhahiri hiyo vita wanaipigana vizuri. Nimeona Priska wamepanda mpaka nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi.
Awali walikuwa 18 kabla ya mechi ya leo.
Yes. Yeah, kwa hiyo ukitazama kwa msimamo wa sasa, manake KMC wako kwenye nafasi ambayo kama ligi itaisha hivyo basi wanakwenda kucheza playoff.
Wanashuka.
Yeah, ni nafasi ya kwenda playoff.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo watakwenda kucheza playoff. Kwa hiyo ni nafasi ambayo inaonekana kabisa kuna progress nzuri na wanaonekana kabisa wanayo nafasi ya kulikimbia ili janga la kushuka daraja kama mwenendo wao utaendelea kuwa hivi.
Sawa.
Na nadhani matokeo dhidi ya timu kubwa yanazidi kuwaongeza naamini morale ya kwamba kumbe tuna uwezo wa kuamka na kuhakikisha tunatimiza malengo.
Yanga safari kesho kuelekea Namungo. Jumapili ni dhidi ya Namungo.
Kabisa. Na kuelekea Lindi kule Ruangwa, na ni mechi nyingine ambayo ni mechi ngumu kusema ukweli kwa mwenendo wa Namungo katika ligi, na ukiwatazama ni timu ambayo nafikiri ndio timu ambayo ukiacha timu za Dar es Salaam ndio timu pekee ya mkoani ya nje ya Dar es Salaam ambayo imevuna alama nyingi zaidi kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Kuelekea Lindi, sio Namungo. Ruangwa.
Namungo wamekuwa na rekodi nzuri sana katika uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo ni dhahiri nayo ni mechi nyingine ambayo ni ya kibabe sana itakuwa dhidi ya Yanga.
Pongezi kwa KMC na pole kwa waliopoteza, maana nasikia pia hata mazoezi yenyewe yameanza jana jioni. Watu toka Jumapili walikuwa wanashangilia ushindi. Ya leo kwa mchezo pekee uliopigwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo timu ya Manispaa ya Kinondoni KMC walikuwa wenyeji wa timu ya Yanga katika mchezo ambao KMC wameibuka na alama tatu muhimu baada ya kuinyuka timu ya Yanga bao 1-0. Mwanamichezo wetu Nasibu Mkomwa alikuwa ni shuhuda wetu kwenye mchezo huo, ametuandalia taarifa zaidi ya kilichojiri ndani ya dakika 90 za mchezo wenyewe.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya kikosi cha KMC dhidi ya kikosi cha Young Africans kwenye uwanja wa Uhuru hivi leo umemalizika kwa KMC kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limewekwa kimiani na mshambuliaji wake Salmu Aye kunako dakika ya 62 ya mchezo. Lakini kipindi cha kwanza ulikuwa ni mchezo wa kuvutia hasa kwa timu zote mbili, ambapo Young Africans walikuwa wanahitaji bao la uongozi, huku KMC ambao ndio wenyeji wa mchezo wa hivi leo na wao walikuwa wakihitaji bao la uongozi ili kwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo kipindi cha kwanza wakiwa mbele. Na kipindi cha pili kilianza kwa timu zote kushambuliana kwa kasi, ambapo kikosi cha Young Africans kilishambulia lango la kikosi cha KMC na kikosi cha KMC kiliweza kulishambulia lango la kikosi cha timu ya Young Africans mpaka pale kunako dakika ya 62 mshambuliaji Salmu Aye alipoizawadia timu yake ya KMC bao la uongozi na la ushindi kwenye mchezo wa hivi leo. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, kocha msaidizi wa kikosi cha KMC ambao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo wa hivi leo, Habib Kondo, ameweza kuzungumzia mchezo jinsi ulivyokuwa na kukipongeza kikosi chake kwa kufanya vizuri kwenye michezo mitatu mfululizo kunako Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya matokeo ambayo ametupa. Tulitaraji toka tunatoka kwetu kwamba tumejitayarisha kuja kupata pointi tatu, lakini namna gani mchezo utakavyokuwa hiyo alikuwa anajua Mwenyezi Mungu, lakini tumepambana mpaka mwisho, tumepata pointi tatu, tunamshukuru Mungu. Kwa tunawaheshimu Yanga, lakini position yetu inaturuhusu tuje na mbinu hizo. Lazima tufungue timu tokea mwanzo, kwa sababu hata sare sisi haitusaidii. Tulikuwa tunahitaji zaidi pointi tatu ili tuweze kutoka hapa tulipo tuende sehemu nyingine. Kwa hiyo tungekaa nyuma, na maana tusingeweza kupata pointi tatu, na kukosa pointi tatu katika michezo iliyobakia ni jambo la hatari sana kwa KMC kutokana na position tuliokuwa nayo. Vitu vingi. Kwanza tulikuwa tunajua Yanga anakuja kucheza na striker mmoja kama alivyocheza mechi na Simba, watakuwa na viungo wengi. Kwa hiyo kikubwa tulikuwa tumewaruhusu wacheze kwao, lakini wakishavuka katikati ambao wanakuja sehemu yetu hatarishi, tulikuwa kidogo tunakuwa wakali kuona kwamba tunaziba nafasi zote ambazo tunaona kwamba zitatuletea madhara. Ilikuwa ni kuwakumbusha tu kwamba tumejitayarisha tuje kushinda mchezo na tumejitayarisha kwa mbinu moja mbili tatu. Sasa tumeona kabisa concentration ilikuwa iko chini, kwa hiyo nimewakumbusha kwamba turudi pale ambapo tumejitayarisha kuona kwamba tukifanya hivi tutapata matokeo.
Kocha wa Young Africans Mbelgiji Luc Eymael ameweza kuuzungumzia mchezo jinsi ulivyokuwa na kusema kuwa wachezaji wake wameshindwa kutimiza majukumu ambayo amewaambia kwenda kuyafanya katika mchezo wa hivi leo na kupelekea wao kuweza kupoteza mchezo mbele ya kikosi cha KMC.
I know the communication is very bad in Yanga. Morrison is injured, and the only change, that's a forced change, okay? Only change I do is Adeyo. So for the rest, it's exactly the same team in the same system than against Simba. But unfortunately, here in Tanzania, when you win the derby, you think you win the World Cup. And I saw that, and I tell that to my players after the first training session. First training session after that, I told them, guys, pay attention. Don't do like Real Madrid, who beat Barcelona 2-0 after they lost against, I don't know, El Bar, I don't know who again, against a normal team. They did exactly the same thing, and I'm informing them all the time. I'm telling them since the first day after my first training session, I'm telling them, what is the need to beat Simba or to lose after? What is Simba? 3 points, finish, finish. All what Simba is doing is for the newspaper, for the website, and for the fans. Simba is 3 points. It's very bad what happened today, but I saw it coming. I saw that coming since the first training session. Focus on this game. It will not be an easy game.
Na kwa upande mwingine, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans amelalamikia kile ambacho kimetokea hivi leo mara baada ya kocha mkuu wa kikosi cha KMC Hassan Hererima na kushindwa kuongea kwenye press conference na kuongea kocha msaidizi Habibu Kondo na kusema kuwa hicho si kitendo cha kiungwana na hawamtendei haki kocha huyo wa Young Africans.
I would like you know the rules. Can you explain me why other coaches, they can send the assistant to the press conference and me not? Can you explain me why? Can somebody explain me why? No, it's a big problem because me, I cannot send my assistant, but the other coach can send the assistant. No, no, no. Me, I'm nervous, so I didn't want to talk because I'm nervous. Other coaches of other teams, they can send the assistant and me, no. So there's again a thing for local and for outside. It's again the same thing.
Kutoka katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Nasibu Mkomwa wa Sports Extra ya Clouds FM.
Asante sana mwanamichezo Nasi Mkomwa kwa taarifa hiyo ya mchezo pekee wa ligi ya Tanzania Bara ambayo imechezwa leo kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, na michezo mingine inatarajiwa kuendelea weekend ya Jumamosi pamoja na Jumapili. Kesho utapata taarifa nani anacheza na nani, anakwenda wapi kwa ajili ya mwendelezo wa mzunguko wa pili wa ligi. Kocha wa Yanga amelalamika, lakini mimi nataka mnisaidie, hivi ni kazi yake kulalamika ama ilipaswa TFF wao ndo walione hilo kwamba lilikuwa si sahihi na waweze kulifanyia kazi?
Unaongelea upande wa kocha msaidizi?
Malalamiko ya yeye kulalamika kwamba kwa nini KMC hajaja kocha mkuu kabla ya kutazama mchezo wenyewe.
No, mi nadhani kwa namna moja ama nyingine, unajua nampenda sana Luke kwa namna ambavyo kuna muda anakuwa mkweli kupindukia, umeona, na kuna muda anavuka mstari, lakini kuna muda ana make sense sana, umeona, kwa maana ya kwamba kocha mkuu miaka yote ndo anayeenda kuzungumza na waandishi wa habari, sawa, unless kama hana, tuseme labda hali yake ya kiafya iko sawa, sio? Na kwa yeye anaona kabisa kwamba ni kuna kitu ambacho kinaitwa okay, ni sasa na wewe sawa, ni uweko kwenye mkutano na mtu, si ndio? Alafu aje mtu wa upande wa pili ambaye yuko chini kuliko wewe, sijui kama unanielewa.
Sawa.
Yani kwenye corporate world, ukienda kwenye corporate world kwa mfano, kama ni kikao rasmi ambacho ni kikao ambacho ni kwa ajili ya maamuzi ama kujadili jambo fulani, si ndio? Lazima uweke vinu vinavyolingana uzito, umeona? Kwa hiyo nadhani ana point ya msingi, na kwake yeye analiona, nadhani analiaddress tu, sidhani kama ana nafasi ya kuizungumzia KMC. Alikuwa yuko pale kuizungumzia KMC, na anakuambia kwamba kama ni issue ni kughafilika ama kama ni issue ni kukasirika na ama kuwa na kutokupendezwa na matokeo, yeye mwenyewe hakuwa na raha, sio? Angeweza kuagiza kocha msaidizi aweze kuja kuzungumza, lakini akifanya vile anakuwa hajatendea tu haki, sio washabiki, bali pia hajatendea haki vyombo vya habari, umeona? Kwa sababu anajua ili vyombo vya habari viweze kuuza ni lazima yeye afanyaje?
Azungumze.
Azungumze, kwa maana yeye ndo kocha ambaye amebeba dhamana ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo nadhani ni vivyo hivyo inabidi iwe kwa klabu ya KMC, klabu ya Simba, yeyote yule. Hauwezi ukakiuka misingi ya utaratibu ili uweze kufanya tofauti, umeona? Kwa hiyo unless kama kocha mkuu alipata dharura ambayo ilikuwa haiepukiki, hilo sio tatizo, lakini kama amefanya makusudi nadhani sio fair, lakini pia nadhani kiutaratibu anakuwa hajatenda haki pia, umeona? Kwa hiyo Nadhani alichokisema Luke ni kitu cha msingi sana, na sidhani kama hata alikuwa anashtaki, alikuwa anazungumza katika kuweka namna ambayo kila mtu ajue kwamba ni wajibu. Unajua wajibu ni wajibu wako kama kocha kwenda kuzungumza, kwa sababu watu wanataka kujua, kwa sababu wewe ndio ulikuwa kwenye sideline, si ndio? Yaani wewe ndio ulikuwa kwenye zile chaki za walimu, wewe ndio ulikuwa unatoa maelekezo, umeona? Kwa hiyo ni lazima wewe ndio uje uwe nani mzungumzaji wa yale yaliyotokea ndani ya uwanja, umeona? Kwa hiyo nadhani ana pointi ya msingi sana, lakini kingine ambacho nimekiona ambacho amekizungumza ambacho pia kimenishangaza kidogo ni swala la yeye kuzungumzia.